Statement yangu nimesema kama hizi views ni za ukweli, well and good.
Kama ni za kweli. So ina maana kwamba kwa kiasi fulani hauna uhakika kama ni za kweli. So we kama Dogo Richie msanii,
Yeah, mimi kivyangu mimi nimekuwa sina uhakika nazo kwa sababu kumekuwa kuna vitu fishing sana huwa vinaendelea kuhusu views.
aha,
Unajua ni viko sasa nikasema hizi views zinakuja kwa kasi sana kwa sababu kuna wasanii ambao wana majina sana mita nini mjini hapa Kenya nzima kwa jumla, East Africa hawana hizo views. Ama nasema uongo?
Wapo wengi. So Dogo Richie,
Wapo wengi mzee, icons, watu ambao wanafanya vizuri pia kwa sasa, lakini kupata hizo views kwa muda kidogo.
aha, naam.
So nikasema kama hizi views ni za kweli, basi kwani tuko vizuri sana, yaani tuko mbele vibaya hapo.
Dogo Richie, kidogo nikuelewe kwa faida ya msikilizaji, ni vitu vipi ambavyo wewe ni msanii umekuwa kwenye game kwa muda mrefu ambavyo umeviona kwenye hivi views ambazo madogo wanapiga ambazo una feel kwamba kuna kitu hakijakaa sawa mahali kwa mtazamo wako?
Ya, mimi nilikuwa naangalia kwanza madogo wameitwa wapi. Sisi tunajua kabisa wapwani ni wavivu na kwenda YouTube.
Mhm.
Wewe ni shahidi.
Naam.
Coast nzima tukielezana, watu ni wavivu na mitandao.
Aha.
Ndio unakuta sasa nikiona kama mtu anaweza pata almost 500 views within a month, ina maana ni watu wengi sana ambao wametazama mziki wake. Umeelewa? Lakini na tukiwa na history ya pwani tunajua kabisa ngoma inaweza kuwa imefanya vizuri, imehit kila mahali, lakini ikawa ina less hizo views.
Aha. Aha.
Umeelewa?
Aha.
So nikaona kama kuna movement mpya ambayo mimi mwenyewe sielewi elewi, lakini ndo nikasema kama kweli hizi watu wameanza kupenda hawa vijana mpaka mwisho wako anaweza pata almost 600 views within a month.
Mm.
Da, basi tuko vizuri sana. Yani mimi kwa mtu ambaye ameketi kwa industry muda mrefu, mimi mwenyewe siamini amini, lakini kama hivyo ndivyo iko, basi washikaji wako vizuri.
Ah, Dogo Richie auamini. Eh.